Polisi katika kaunti ya Machakos wamemkamata mshukiwa mkuu wa mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 21 Virginia Wayua Nzioki. Mshukiwa huyo anayejulikana kama William Kaiya anadaiwa kumdunga kisu Virginia mara kadhaa tarehe 9 Septemba katika eneo la Kariobangi kisha kutumia simu yake kumpigia wazazi wake na kukiri kufanya mauaji hayo. Tukio hilo la kushtua limewacha wakazi wakiwa na huzuni na mshangao huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha mauaji hayo.
Hata kama ni kitu alikuwa nayo yake angeniambia ningemlipa kuliko kumuua. Sioni kitu anaweza nipea ama watu wao iniridhishe huyo mtoto wangu. Juu ni mtu tulikuwa tumemlipia, amepangiwa kuenda shule. Tulikuwa amepanga kujoin university by January na sasa hiyo yote imekatika.
Kulingana na mama yake Virginia, marehemu alikuwa ameripoti vitisho dhidi ya maisha yake katika kituo cha polisi cha Machakos mnamo tarehe 5 Septemba, siku chache kabla ya kuuawa. Familia yake inalaumu polisi kwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti licha ya malalamiko hayo, wakisema kwamba huenda maisha ya binti yao yangeokolewa iwapo wangechukua hatua mapema.
Kutoka hapo suspect akaanza kunipigia simu mimi mwenyewe. Hiyo usiku ndio alianza kunipigia simu. Akaniambia yeye ndiye alimuua na alikuwa bwana yake na msichana wangu hakuwa na bwana. Mimi kijana sijaimjua, simjui. Hata venye alikuwa ananitumia message ndio alisema mpaka jina yake. Mimi sijaimjua na sijaimuona.
Baada ya wiki kadhaa za msako, polisi walifanikiwa kumkamata Kaiya mjini Mombasa ambako alikuwa amejificha. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani huku uchunguzi ukiendelea, ikiwemo uchambuzi wa kielektroniki na wa kisayansi.
Polisi Machakos DCI wangekuwa wakunisaidia wangemsaidia. Ile wakati aliripoti, njoo aliripoti tarehe 5, wangechukua hatua. Wangechukua huyo msichana awashike huyo kijana kupitia huyo msichana. Njoo aliripoti tarehe 5 na alimuua tarehe 9. So unaona hapo kulikuwa na nafasi ya kumshika.
Kisa hiki kimeibua mjadala kuhusu ukatili wa kijinsia na wajibu wa polisi. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Lois Sekonyo.